Huu mwaka wangu,
Sasa mwanangu ndo umefanya nini? Mwanangu ushaua mwanangu. Hii kesi mwanangu tunaliona sasa hivi rondo sasa hivi linakuja mwanangu, nakuja kutuchukua mwanangu. Hii kesi mwanangu ushaua ujue.
Sasa sikia mwanangu. Tusipige kelele, piga kelele kwa jao. Unajua zile kama nikamsha hapa ile cheki mazingira nje nini? Mwanangu, au mwanangu anataka tupotee.
Ah, na mwanangu sitoruhusu jambo kama hilo sasa. Oh, kama tunambeba tunambeba baridi. Ngoja kati tunazingira.
Ile kasi tunazingira.
Hapo ndo mwisho wa kumbukumbu zangu. Kilichoendelea hapo mbele kwa kweli sikumbuki, ila nimekuja kupata fahamu zangu najikuta niko hospitali.
Pole sana.
Pole.
Sasa ndugu yangu, hebu twende ukapumzike.
huu mwaka wangu, mwaka wangu.
Imekuwa heri tulivyokutana hapa njiani, maana mguu huu ulikuwa ni wako wako. Nilisema nitoke nyumbani nije nyumbani kwako shemeji yangu, ila Mwenyezi Mungu atukutanishe hapa, nami nashukuru.
Kuna changamoto gani shemeji yangu?
Hivi rafiki yako tangu ameondoka ushawasiliana?
Kusema kweli, tokea ameondoka sijafanya naye mawasiliano. Maana kila nikimpigia huwa anagonga mwamba. Na sijajua kwa hili ana changamoto gani.
Haya, tuachane na hayo yote, kwa sababu alishaniambia kwamba atakapoondoka yeye kila kitu ni wewe. Sasa shemeji, mimi nina shida
Una shida gani tena?
shemeji, yaani mpaka muda huu sijui sabuni, sijui unga, sina chochote, yaani sijui chochote sasa hizi. Ndani ya siku mbili hizi sijui nitafanyaje.
Sawa shemeji, nakuelewa. Ila kwa hapa sina chochote. Lakini ni kuahidi tu shemeji yangu. Naelekea hivi barabarani. Kuna kikazi kidogo naenda kukifanya. Mungu akisaidia nikipata riziki nitakuletea hiyo hela. Au kuna lingine?
Hapana, ni hilo tu shemeji yangu.
Sawa, nikutakie safari njema.
Haya, haya shemeji.
Ama ndo riziki bado, huenda ikafika kesho. Ya nafsi kula hali inda akuli.
Vipi? Mbona unapenda sana kukaa kimya?
Hamna. Ndo nilivyo tu.
Au wewe hujisikii furaha kuwa hapa?
Hapana. Hamna, mbona nipo kawaida tu.
Pole.
Asante.
Hivi Mpeku, mimi naomba nikuulize. Kwa siku ya kwanza mimi nilihisi kama ni uongo baada ya kakangu kuleta hapa kutambulisha kwetu.
Yaani tulikupokea kawaida sana, lakini kila mmoja alistaajabu. Na isitoshe mimi naelewa fika mazingira hapo yanakufanya unakuwa hauko comfortable. Naelewa fika kwamba wewe na wifi yangu hampatani. Lakini yule ni wifi yangu mimi, mimi namuelewa vizuri. Hata kakangu anamuelewa vile vile. Haimaanishi kwamba labda anapokuwa anakupandishia sauti wewe, akikuangalia vile hakupendi. Ni the way ambavyo amezoea. Isitoshe pia mimi hapa anayepambana ni kakaangu tu. Na wifi yangu pia ni watu wa kutoka. Mimi pia ni mzigo kwao. Mimi niko chuo sijamaliza masomo bado. Kwa kuna muda wifi yangu lazima azungumze kuhusu mtu ambaye amemleta hapa. Huo unaonekana ni mzigo. Labda cha kusaidia tu, kama utakuwa unaogopa mimi nitamwomba kakaangu.
Za nyumbani.
Nzuri, sijui za kwako.
Za kwangu nzuri, nilikumisi udugu wangu.
Hey.
Maana ni muda
Kweli?
sana.
Lakini wewe kwangu si unapajua, kwa nini usije?
Mambo mengi, si unajua nikitoka kazini nimechoka.
Tuachane nayo, shemeji yangu ajambo.
Ajambo madevu, ajambo.
Maana nimehamisa yale madevu yake. Niambie.
Shoga yangu, cha kwanza hapa na changamoto ndugu wangu.
Changamoto?
Tena kubwa.
Haya, changamoto gani tena?
Hapo nje hujakutana na mtu ukiwa ulivyokuwa unatoka kwa koridoni kuja huko?
Hapo nje? Nimekutana naye. Nikajua tu labda amepumzika, alikuwa anapita, amepumzika. Vipi?
Shoga yangu, lile zigo la kwangu. Tena zigo hilo ni kubwa ambalo siwezi hata kulibeba. Hivi imagine mimi nikae nianze kumlea mtu kama yule. Ana kazi, ana kibarua, kakaa tu. Muda wote dada, si nini? Mimi wa nini?
Yaani nataka kuniambia Madevu kamuokota yule kijana.
Ndio.
Kamleta hapa. Kwa hiyo mnaishi naye hapa.
Ndio.
Sasa yaani huyu Madevu unajua sijamuelewa.
Madevu kamtoa huko alipomtoa kamleta hapa. Wao nimeamua kumsaidia huyu kijana tuishi naye hapa nyumbani mpaka pale atakapojitafuta akapata maisha yake leo.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu unafanyaje?
Mimi nimesema sitaki kumuona. Shogangu, nataka nifanye kila njia. Huyu sitaki kumuona hapa. Ila nawaza sana nafanya nini ili aondoke hapa nyumbani kwangu.
Ngoja nikwambie kitu. Si unataka kumtoa hapa?
Ndio nataka leo kesho.
Kazi rahisi. Unajua ufanyaje?
Nafanyaje?
Kuna watu wanatafuta house girl.
Na kweli
Wewe umeletewa house boy. Cha kukifanya, mtumikishe mpaka mwenye ajute kuingia hapa. Mfulishe, muosheshe vyombo, mpikishe, hata kudeki ya deki. Yaani akiziona hizo shoruba hapa zimezidi, mwenyewe.
Ukiogopa wewe, lakini wewe ni mwanaume, jikaze kama mtoto wa kiume. Mchukue kakaangu, mwambie usikae tu ndani, wifi akirudi anakuona, kakangu akija si kila kitu atakufanyia. Au unajisikia vizuri mtoto wa kike anapotoka kwenda kutafuta na arudi anakuta umekaa ndani?
Kwa kweli kilichonileta huku mimi ni kutafuta, na hata nimetoka nyumbani nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta. Isitoshe nyumbani mimi nimeacha familia na baba pamoja na mama, wote wananitegemea mimi, lakini majeraha haya ndio yamesitisha ndoto zangu na malengo yangu, na muda wote nipo mnyonge kwa sababu nafikiria nyumbani wananifikiriaje, yaani familia yangu wanajifikiriaje sasa hivi, wanahisi nini kuhusu mimi huku nilipo, kutokana na tokea siku ambayo nimetoka nyumbani mpaka hii leo, kwa kweli sina mawasiliano nayo. Hiko ndio kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa mimi, na ndio maana unanikuta muda mwingi nipo kimya sana na ni mnyonge.
Na umezaliwa peke yako, labda na mdogo wako ambaye labda amebaki na familia?
Hapana, mimi ndo mtoto wa mwisho na mimi ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo baada ya baba na mama hakuna mtu mwingine, na ndio maana kichwa kinaniuma zaidi, Ninapofikiria tu familia yangu. Sasa nikikumbuka tu, nikimkumbuka hali ya mama yangu, mimi ndo nilikuwa kama msaada japokuwa baba yupo. Ndio maana ikaniambia mimi nitoke nije kutafuta ili mradi niweze kuikwamua familia yangu.
Atamwaga babake Madevu. Ataondoka.
Hey! Mungu niweke mie.
Wewe unafikiri kuna mtu anayependa shida?
Hakuna anayependa shida.
Mfalme anapenda shida. Unamtumikisha mpaka nguo yako ya ndani anafua. Akiona soroba hapa zimezidi, atafanyaje? Ataondoka.
Ataondoka.
Atamwaga tena kwa shangwe huyo Madevu. Naondoka. Wewe usiwaze, yani mtumikishe. Unajua kumtumikisha? Sio mtumikishe kuna muonea huruma, hataondoka. Lakini sasa yule kijana mimi sijamuelewa. Ile ngeu yake inanipa mashaka, mbona kama jambazi.
Asante BFF. Hapo umegundua nini ninachomaanisha. Ndio maana nikasema nikushirikishe hili jambo, kuna kitu utanipa. Umeniongezea ubunifu upo. Sasa kazi anayo.
Sasa usije ukacheza naye. Mwisho wa siku atakuja haribu hata ndoa yako.
Umeona?
Cha msingi ni kumfanyia vituko haondoke. Huwezi jua Madevu hapa kamleta kwa sababu gani. Chezesha akili haraka shoga yangu.
Hapo nimekupata shoga yangu.
Ila sasa shoga yangu nimekuja, nataka uniazime kijola.
Shoga yangu sawa, mimi kwa kijana nitakupa. Ila tu usisahau kurudisha kwa wakati.
Wewe tena. Ndo cha kuazima tena shoga yangu, ndo unaanza kunidhalilisha hapa hapa.
Ngoja nikuletee bwana.
Niletee basi bwana mwenzio niondoke.
Ama ndo riziki bado, huenda ikafika kesho. Yana siku la hawali nda akuli bukhari. Ama ndo niseme nina gundu, ama ndo niseme nimerogwa, ama nisemeje, ama nisemeje.